As you can see, I'm the head boy of this school. Lakini imefika mahali hamuniheshimu kabisa. Kuna kijana form 3 W anaitwa Edgar Juma. Sasa huyu Edgar Juma sijui ni mapepo zimemuingia. Prefect asubuhi kama Edgar kwa laini ya uji, prefect kwa form 1 anamwambia, "Edgar, simama vizuri kwa laini." Edgar alitusi tu huyo kijana akamwambia, "Ndakushikia mahali wewe, utajilaumu." Jioni baada ya burebuzi, mtoto anakuja mwili yake analia tu machozi mingi kwa uso. Nikamuuliza shida ni nini? Ananiambia kuja twende uone. Kufika huko chini, Edgar amekanyaga box ya mtoto iko tu hivi. Alafu huko ndani ameiba kila kitu, ameibia mtoto juice cola sachet mzima, ameibia mtoto avocado zenye walikuwa wameletea visiting day.
Anakunywanga sigara na bangi pia. Eh.
Edgar, unafanya vizuri kweli. Tesemu semu Edgar yule ati wamefungulia biashara kwa shule. Edgar anasema wafungulie biashara ya kinyozi kwa shule, alafu amwekee masipika kwa hiyo kinyozi, akuwa akiweka mawimbo za Yvonne Chakachaka, akuwa akiweka mawimbo za reggae. Sijui shida yake ni nini. Edgar, shida yako ni nini puta? Si usome tu, soma. Kidogo kidogo viatu za Edgar ziliraruka. Anakuja kwa cube yangu anataka kuniibia malikopo. Anataka kuniibia kamboti. Anataka kuniibia mimi kamboti. Imagine Edgar Juma anataka kuibia a whole head boy kamboti. Head boy kama mimi anataka aibe kamboti zangu. Edgar, kamboti walisema ni za head boy peke yake. Wanafunzi wengine nyinyi hamtavaa malikopo ama kamboti kwa shule. Sawa? Sasa principal, mimi nilikuwa naomba huyu kijana Edgar, mkishika huyu kijana piga huyo mtoto viboko 50 akae chini asome, kwa sababu akaa anasumbua sana.